Amepatikana Waguta bana, hongera bana.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Levo Ruben Chia, ni mkurugenzi msaidizi katika ofisi ya Ruben Music System hapa.
Ndio.
Tunapatikana mtaa wa Lindi na Msimbazi.
Ndio.
Kwa kweli leo na furaha kubwa sana kujishindia guta hili, na tuseme tu neno moja, Silent Ocean imekuwa ni mfalme siku zote, na ni simba wa bahari.
Ndio. Ndio. Wewe uliagiza mzigo kutoka wapi kuja Tanzania?
Kutoka Guangzhou kuja Tanzania na ulifika kuja Tanzania na umefika salama salimini.
Kutoka Guangzhou kuja Tanzania.
Kitu ambacho nakipenda zaidi kwa Silent Ocean, wanajali muda ambao kutoka kule na muda kufika hapa, muda ni ule ule na hakuna janja janja.
Umesikia kama ukiagiza na Silent Ocean unajali muda, piga kelele wewe! Bado sijasikia kelele wewe!
Washa hiyo ngoma.
Nataka nisikie ngoma, nataka nisikie ngoma ni mpya. Bana, mimi niko poa sana na nashukuru kwa uongozi wa Silent Ocean kunipa jukumu la kuja kugawa guta jipya kabisa kwenye makaratasi yake kama mnavyoliona kwa ajili ya mshindi wetu wa promotion ya ukiagiza hujapoteza, na ukiona umepoteza ujue hujaagiza na Silent Ocean, umeenda kwenye mandambwala huko cargo. Lakini Silent Ocean ukiagiza hujapoteza na mzigo unafika kwa wakati, sio kama makampuni mengine mara visingizio ni vingi. Sisi kwetu mzigo unafika kwa wakati na una uwezo wa kutrack mzigo wako kujua umefika wapi this time around. Yes.
Ya kweli.
Okay.
Yeah.
Na ni kipi ambacho pengine unaweza kuambia watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari?
Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania na watu wote ambao wanasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Tanzania, Uturuki kuja Tanzania, India kuja Tanzania, lakini wale wanatoka Dubai kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania na USA kuja Tanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja. Silent Ocean imejikita kwenye kuwahudumia zaidi kuliko kupata faida. Lazima ili watu walijue. Kampuni zingine zimejikita kwenye kupata faida kuliko kutoa huduma. Sisi tunahudumia kwanza, alafu ndo tunakuja kupata faida kidogo baadaye. That why leo hii tunarudisha guta hili ambalo huyu mfanyabiashara lingemgharimu zaidi ya milioni 10 na kitu kuweza kulinunua ili aweze kuwa anabeba bidhaa za wateja wake. Lakini sisi tunampa bure kabisa kwa sababu tu aliagiza na Silent Ocean kutoka China kuja Tanzania. Inawezekana gharama alizolipia za kusafirisha mzigo zilikuwa shilingi ngapi?
RMB 100,000, 123,000.
Umesikia? Sasa gharama ya pikipiki hii inakuwa ni kubwa kuliko gharama yeye alizolipia kulikoweza kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Umeona hiyo? Kwa tunahudumia zaidi. Hii ni zaidi ya milioni 10. Yeye ni mfanyabiashara, ana uwezo kulibadilisha hili likawa delivery kwa ajili ya wateja wake, anaweza kulibadilisha hili likaingia mtaani kutafuta hela nje ya biashara yake ya music. Hatukupangii, narudia, hatukupangii kwa sababu hii ni zawadi yako ya kutumia kampuni bora ya usafirishaji ya Silent Ocean kutoka China mpaka Tanzania.
Sawa kabisa.
Mizigo yote inafika kwa wakati, na sifa pekee ya washindi ni namna ambavyo anautoa mzigo wake kwa wakati. Mzigo ukifika hapa Dar es Salaam Chang'ombe, njoo utoe mzigo wako kwa wakati ili ujiongezee point zaidi za kuweza kushinda. Na huyu ndicho alichokifanya. Mzigo umefika leo, kaja akautoa leo leo. Umeelewa vizuri? Procedure zikafuatwa, kesho yake akapewa mzigo wake wote delivery mpaka hapa Kariakoo, hapa gerezani. Na kuheshimu sana, endelea kuiheshimu Silent Ocean, ni simba wa bahari. Asante sana bosi Salah kwa kuendelea kuwapa zawadi wateja wa Silent Ocean. Unatupa moyo sisi kama maambassador, mabalozi kwamba tunafanya kazi na mtu sahihi. Salah, sema kansela Salah.
Kansela Salah.
Sema asante Salah.
Asante Salah.
Asante Salah. So Mohamed Salah wananiliwa Liverpool. Huu ni Salah wa Silent Ocean, mdogo wake na GSM Gharibu. Au sio bana? Kwa kusema haya machache kama ambassador wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Thank you.
Girita, mimi ndo meneja masoko wa Silent Ocean. Rai kubwa ambayo tunawapa wateja na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba Silent Ocean sisi ni simba wa bahari. Tunapozungumzia swala la muda katika biashara yako ni swala la msingi sana. Kwa mfano, sasa hivi inakuja Chinese New Year ambapo China itafungwa, lakini sisi tuna meli ya mwisho ambayo itaondoka China tarehe 5 na kufika Dar es Salaam tarehe 28. Kwa hiyo huu ni muda wa kwao wao kuweza kuagiza kwa wakati. Na kama mnavyoona leo tumetoa guta, bado kuna zawadi nyingi, kuna pikipiki, bodaboda na kuna zawadi kubwa ambayo tutaitoa Februari 14, sikukuu ya wapendanao, ambayo itakuwa ni Harrier New Model Anaconda. Ndio.
Okay. Na unawaambia nini sasa watu ambao pengine bado hawajaanza kuagiza na Silent Ocean?
Ili kuwahi meli ya mwisho mnatakiwa kuagiza kwa wakati. Kwa hiyo wateja wetu, ukiachana na China pia mkumbuke tunaagiza, tunafanya kazi kwenye nchi nyingine, kwa mfano Marekani, India na Uturuki. Kwa hiyo pia tunaendelea kuwaambia pamoja na hii promotion yetu ya ukiagiza hujapoteza, bado pia kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwa mwaka 2025. Kwa hiyo nawaambia sisi ni Silent Ocean, sisi ni simba wa bahari.
Inaongeza thamani kubwa kwa wafanyabiashara kwa sababu utakapoagiza na Silent Ocean hupotezi. Yaani neno lenyewe linajieleza kwamba ukiagiza hujapoteza. Kwa hiyo kumbuka unacho invest kwetu maana yake ni kwamba utarudishiwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaendelea kuwa insist waendelee kusafirisha na Silent Ocean na wataendelea kufaidika na mizigo inafika kwa haraka na of course kila kitu kiko faster. Yeah, naendelea ku insist wafanyabiashara wakumbuke kwamba Chinese New Year tunategemea tarehe 24, 28 hapo. Kwa hiyo waagize mizigo mapema ili waweze kupata mizigo yao mapema, especially sikukuu zinakuja za Pasaka, kuna Idi. Kwa hiyo waagize mapema ili waweze kupata mizigo yao mapema kama tulivyofanya katika kipindi hiki cha Krismasi ambapo hakukuwa na makelele yoyote. Ndani ya siku 16, 18 mizigo ilikuwa ishafika.
Okay.
Yes.
Na pengine unamwambia nini mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa anakutazama kwa mara ya kwanza? Ni zawadi zipi ambazo Silent Ocean mnazitoa baada ya mtu kuweza kushinda, ama ni zawadi zipi ambazo zipo?
Yeah, ukiagiza na Silent Ocean, maana yake ukisafirisha na Silent Ocean au Kilimanjaro Star Cargo, zawadi ambazo unaweza ukapata ni kama hivi leo ulivyoona mshindi wetu Ruben alivyopata guta, kuna guta, kuna pikipiki, kuna safe boxes, lakini vile vile kuna counting machines za kuhesabia fedha. Lakini zawadi kubwa kabisa ni Harrier ambayo iko pale ofisini, ukifika pale chini unaikuta pale imetulia, inamsubiri mshindi aweze kuichukua. Neno langu la mwisho kwa wafanyabiashara, niendelee tu kuwaambia kwamba Silent Ocean ni kampuni aminifu ambayo inasafirisha mizigo kwa uharaka, lakini vile vile huduma zetu tunazotoa kwa wafanyabiashara ni nzuri. Tunao vijana ambao wanawafikia wafanyabiashara kwa uharaka na wepesi, lakini vile vile wakifika wakiwa wanataka kusafiri, tuna huduma za kuweza kuwapokea airport, lakini vile vile tuna huduma za kuwapeleka mahotelini katika hoteli ambazo ni za bei nafuu. Vile vile tunaweza kuwapeleka masokoni na vitu vingi ambavyo Silent Ocean tunaweza tukafanya. Na hii ni kwa nchi zote, Dubai, China, Turkey, India pamoja na Marekani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa. E bana, kupitia kampeni ya ukiagiza hujapoteza na Silent Ocean Simba wa Bahari, leo tumekutana na mshindi ambaye amejishindia guta hapa maeneo ya Kariakoo gerezani. Mambo vipi kaka?
Aise safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nebo Ruben Chia, ni mkurugenzi katika ofisi ya Ruben Music and Electronics.
Okay. Naona umejishindia bwana.
Ya, ni furaha sana kushinda guta ila hapa siku ya leo na nimefurahi mno sana sana. Nashukuru sana Silent Ocean Simba Bahari. Nawashukuru sana.
Okay.
Ya.
Ulitegemea?
Ya, nilitegemea kwa sababu pia nimekuwa na tabia ya kulipa kwa wakati. Na ukilipa kwa wakati ipo siku moja pia utakuja kupewa zawadi. Nadhani hicho ndicho ambacho kimenifanya nimeshinda leo. Na nilikuwa na taratibu ya mzigo ukifika nalipa kwa wakati. Na hicho nadhani ndicho ambacho kimenifanya leo nimetoka mshindi kwenye guta hili. Ya, sina kingine cha kusema zaidi ya asante. Ya.
Unawaambia nini wafanyabiashara wenzio?
Na nazidi kuwasisitiza wafanyabiashara wenzangu waendelee kumwamini Silent Ocean. Kwanza na miaka mingi kwenye game hii ya kuagiza mizigo, lakini pia amekuwa ni mtatuzi sana kwenye swala zima la kuagiza mizigo. Kwanza katika swala zima ambalo tunalipenda wafanyabiashara ni muda. Na Silent Ocean anajali muda, lakini pia anazidi pia kupunguza muda wa kuweza kusubiria zaidi na zaidi mzigo. Mpaka sasa tunashukuru sana kwa sababu muda ambao anatumia ni muda mzuri na hakuna kago yote ambayo inatumia muda huo. Siku 18 mzigo umeshakufikia. Ni jambo zuri sana. Na hata wateja pia ukimwambia muda zaidi na yeye pia anazingatia kwamba muda fulani mzigo utafika. Silent Ocean imekuwa ni wana ahadi za ukweli, nasi pia tumekuwa tunaahidi wengine wa ahadi za ukweli mzigo unapofika. Yeah.
E bana, ukiagiza na Silent Ocean hujapoteza, ndivyo ambavyo naweza kumalizia kwa sababu mwana hapa ameshashinda guta yake. So wewe pia unao nafasi ya kuweza kuagiza kupitia Silent Ocean na ukashinda zawadi mbalimbali ikiwemo Harrier New Model, lakini pia guta, cash bill counter na zawadi nyingine kibao. E bana, Simba wa Bahari ndo Silent Ocean mwenyewe au vipi bwana? Neno la mwisho. Hujapoteza.
Ukiagiza hujapoteza. Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Au vipi? Bwana, mimi nakubali sana.
Nashukuru sana. Asante. Poa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.